Yeah, so tuko na Philo hapo kwa kibanda, ndio hiyo promo is running. So tuna call Sara, tunamuuliza, "Hey, mumepanga na hawa watu, mumeagree ama?" Sara hata yako in shock. "Ai, nimeona promo nikashtuka." So now what do we do? Ah, let's produce. Let's just produce. Sharp, tukaingia kazi.
What?
So the entire cast of Tahidi Hapa Kule News wako na show mpya.
Wakafurahi.
So now Hapa Kule News haina cast. So we had to call for an audition, tukaget watu.
What do you mean? The whole of
cast Hapa Kule News is now, si hao ndio watu nilitumia for the Real House Helps. So hao wameenda. Sasa now for Hapa Kule we need to audition again to get new people, juu hao washaenda House Helps na hakuna vile wanaweza shoot House Helps na Hapa Kule, juu the shooting ni nini.
Ni crazy.
Crazy. Crazy, hawawezi both for sure.
But at the same time, all these guys from Kibera here, there, all these other guys that you had seen now they've become actors.
Now they've become actors.
Njugush included.
Njugush included.
Ay, Yeah.
Ako hapo anatesa mbaya sana. Deadly. So hata yeye Hapa Kule akatoka. Oh, Njugush hakutoka Hapa Kule. So all the other guys left apart from Njugush, because now Njugush had graduated.
Hold on. So Njugush became a regular now on Hapa Kule.
On Hapa Kule.
Every week.
Yes, every week. So by the time House Helps was coming, he was not only an actor on Hapa Kule, he was part of the creative team. So lazima abaki.
Bro, did you feel like Njugush was you are his apprentice?
Ah, kabisa kabisa. In fact, we had this conversation one time when we were shooting Hapa Kule. Na we had like a small fielder, haiko inatoshea. We were like a cast of nine na gari inabeba tu watu watano. So tulifinyana. So badala ya watano, watu saba wakakaa ndani. Then sisi wawili, mimi na Njugush, tukakaa kwa boot. So we were seated ndani ya hii boot, mazee, just talking. Nikamwambia, "Bro, mazee, sahii mali life yako imeingia, we ume take off now, you are gone." Akaniambia, "Mazee, hapana bro, useme hivyo, bado tuko na nini." Juu alikuwa anaanza kuona umse anataka kuniachilia huyu. "Oh, unataka kuenda wapi?" So anatoa hapo kuniambia ati, "Hapana, we tulia, bado tujaribu jaribu tuende tuone ita." Naambia, "We buda, we utaniambia we. In fact, we mambo yako sasa nishamaliza, wacha nimulike watu wengine. Very soon utashika hivi kwa mkono yako 100,000 na itakuwa such regular money for you, hata hautakuwa unafikiria about it." Akaniambia, "100K, guy, buda, unavuta bangi wewe." Na hivyo ndio iliend up kukua. Ah, iko siku tu aliitiwa check, akaangalia akaona hapo six figure. Yeah. Maze, juu kujituma, jamaa amejituma deadly. So anapiga house helps.
Ah, bro, nimefeel hiyo story.
Jo anapiga House Helps, anapiga Hapa Kule kama actor, na bado yeye ni creative Hapa Kule. So gigs zikikam, Protel wana need mtu wa kuenda kuchekesha watu huko kwa gigs za Protel, Njugush anasukuma huko. So alikuwa na tu vitu, kajipata ameanza kushika tu pesa polepole huku ana build kikosi nini. Ah, awesome. TV waga ni poa sana ya kubuild kikosi, brand na following.
Brand.
Juu wase wengi wako kwa TV, wana watch TV.
It's true.
Yeah.
It's true.
So as House Helps inaendelea, see, we are still doing our Hapa Kule things. This mama, lovely mama anaitwa Vera Sidika.
Ah, hii ndio story yangu. Hii ndio story yangu. Bro, nilipatia hii video at least 50,000 views.
Aki.
Hiyo mi pekee.
We peke yako.
Nikicheka sijui kaa nini.
So Vera Sidika comes back from which country is this? Was it UK ama ni Dubai? I can't remember. Na akakama akadai amefanya skin lightening na ameongeza a few parts. Maze, ali trend. Ayaya, Twitter was on her, yani like white on rice. So si tuko hapa, kazi ya Hapa Kule News ni ku make comics out of trending topics. So this thing gets my attention. Vera Sidika, wanasema Vera Sidika amebleach. Unajua lightening ni ya watu wame huku mtaa ilikuwa Vera Sidika amebleach.
Bleach. Skin lightening for who?
Bas.
I think it was an interview she did with Larry Madowo on The Trend.
Yep. It was on NTV. Do you know how I know?
Eh.
Because I was telling them, see, I worked for YouTube at the time.
Yes. Yes.
So nilikuwa nawaambia, why have you put the whole interview up?
Ah, yes.
Ikate kate into different bits.
Yes.
Ah, hawakunisikiza.
Ah, waliweka yote pap.
Waliweka yote.
Yes. So mazee nikapata hiyo information. Remember the way the show is structured ni current affairs hapa juu, then hapa chini we just do a parody of something. I stumble upon an old Hitler movie.
Eh, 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 eh. Eh. Bro.
Nikaambia wase wangu, go home early, niachieni hapa studio, mimi, my writing pad na hii clip and an editor.
Guy, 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 guy.
The rest of you go home. Uko sure buda hatuna segment ya pili? Ah, tuko nayo, nyinyi ndio hamjui.
Mwende home.
Nyi endeni home, niacheni tu hapa na jamaa anaitwa Samuel Wamohio. Samuel Wamohio was the editor at Hapa Kule.
Oh.
In fact, on the clip kuna msee ukisikiza hiyo sema Vera amesema sijui ameenda Kenyatta Market akafanya nini na nini.
Oh, yeah.
That's Samuel Wamohio.
Yeah. Yeah.
He's an editor hatari sana. In fact, even now at Phil-It, once in a while he edits for us.
Oh, man.
So I'm left in studio with Samuel Wamohio, just the two of us.
By the way, did you meet Maranga?
I did during LOL.
Yeah, yes, yeah.
Yes, yes, marehemu, may God rest his soul.
RIP. Yeah.
Very, very nice chap.
Yeah, very.
So nakaa chini, Wamohio ako hapo, he doesn't know what's happening, so ye anangoja tu, ameshasikia whatever this guy is doing, he needs an editor, so he can't leave. So amekaa tu angoje, he has no clue no clue
Yeah. Abel, you're a genius. Bro.
what I'm doing. Kumbe all this time I'm watching this Hitler movie and I'm looking at his mouth movements and I'm creating a story on the side with words that fit almost what this guy is saying.
Guy, guy, guy.
So hapa nafikiri nacheza na lip sync kabisa, but this story has to make sense and it has to talk about this lovely mama Vera having gone outside sijui kufanya nini na a lot of expensive things, and the country hapa tunahitaji pesa.
This Vera. Guy, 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 guy. Guy, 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 you're a genius, bro.
Bro, that's how the Hitler Vera video came to me.
That clip is on YouTube, eh?
It's on YouTube. Hiyo ndio hii.
Kwa hivyo iko hapa. Ni
Ripoti zinatufikia ni kama hivi, buda boss. Huyu ameitwa Vera ameonekana mita za Abuja akibargain bei ya weave. After hapo akaingia teketeke area za Lagos, mali ameonekana pia akiuliza bei ya jik ya kubadilisha skin color yake.
Haina mambo. Akirudi mpeleke Kenyatta Market.
Boss, Vera ameenda UK akajibleach na 15 million, alafu akaseti weave ya 450K.
Ka unajua wife yako anahaga, weave na ni mweupe, toka nje.
Ni mbana huyo dem! Kumbe mwiko ya mtu hata ana aibu. 50 million. Na wife yangu anajipaka mafuta ya kukaanga mboga. Weave ya 450K. Na mtoto wangu anaenda church na matuta kwa kichwa. Nileteni hiyo hapa akia nani? Nitamng'oa hiyo weave na nail cutter. Hiyo ngozi ya mebleach nitaitoa nitengeneze nayo mshipi.
Lakini anadai doni ya tycoon wa oil.
Taki kujua ilikuwa ya sewage tycoon ama alipewa na Kabogo.
Walai boss, hiyo weave ni origi mbaya.
Oriji manyoya ya bata. Sitaki kujua. Unye ananisumbua nimsaidie kuchangisha do ya Anglo Leasing. Alafu kisichana kina Westo na ngozi. Wase wakianza kutudai tutawalipa na ngozi.
Years from now hiyo ngozi itakuwa na madoadoa, atakuwa anakaa ni kama amevaa uniform ya jeshi. Hiyo ndio ngozi mnataka tuwalipe nayo? Hiyo weave hata anunue ya milioni, bado tunajua nywele si yake. Afadhali hata angenunua quails aweke hizo manyoya.
Kazi ni kutwerk twerk tu. Saa zile wasichana wa age yake wanashinda maOscars na ngozi nyeusi wakiwa kipara. Bure kabisa.
Sasa itabidi tuombe Lupita Nyong'o loan ndio tulipe Anglo Leasing. Unafikiria mtoto wangu anasikiaje na hizo weave zake za 300?
Hawezi hata simama kwa jua dakika 5 kabla hajaanza kunuka mbuzi choma.
Weave imezeeka mpaka inatoa nywele za white.
Usijali baby, hata Abuja ni weave.
Saa zingine afadhali hata kuzaa matomoko ama hata sahani mbili za minji. Sahani. Wacha nikuambie ghasia hii. Hiyo tumbo yako ikiguruma tena nikiongea ndatoa hizo matumbo nikunyonge nazo. Wewe na huyo Vera. Akia nani hamtanizoea hivyo?
You guy, let me tell you, this is skill. What you've done.
Yes.
The fact that first and foremost, I'm glad that we get to tell this story.
Correct.
Because people see actors.
Yes.
People see the people on the screen.
Yeah.
So majority of the time it's actors.
Yes.
You may see the people costume design and things like that.
Yes.
But rarely do people see you.
Good.
And they don't understand you are so important.
Yeah.
In fact, without you, none of these other people can play a part.
Yeah. Oh yeah, it's true. Maze.
Hey bro.
See God.
Na hii kitu ni skill. No, ngoja hapo. Naweza chukua juice yako.
Acha nichukue juice yangu.
Wase wasifikiri ni brandy.
By the way, ni juice by the way.
Si brandy.
Hii sio, it's juice. Very good grape juice.
Huchezi hivyo. Fuck, they should sponsor you. So
Aki si uongo. Nitawaongelesha kwa channel yangu. Nimekunywa hii juice yenu for so long. In fact, I will talk to you.
yes, yes. I can't even say it. Ni Pick and Peel.
Ni Pick and Peel white grape. Pick and Peel, tupatieni kazi.
But on the real, I found the level of artistic tree, artisticness, artistic mathings, creativity in this clip.
Yeah. Yes. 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 Yes.
First and foremost, the script on its own.
Yes.
So the storyline of how she's done this, that, the other, that, That storyline, it was hilarious.
Yes. Has to make sense. Correct.
Number two, the punchlines.
Okay.
I don't know, I mean, no, weave kutoka, I don't know, weave. So again, the punchlines were so hot.
Zinaenda tu. Top comic.
Then, aha, nice.
So that's how I used to write my scripts hata hizi za TV.
Oh, we are seeing.
Yes. Punchlines. Those are things that never existed kwa TV scripts ever.
Because you're right, this was stand up in story.
Yes. In fact, I can say here for a fact, na si ati najigonga kifua. There's a way I scripted House Helps. Shows zote zikaanza kuandika hivyo. House Helps was very heavy on metaphors. Very heavy. Huyu anafanya hivi kama, huyu anafanya hivi kama. Kila mtu akaanza kuandika hivyo. Kila mtu, kila mtu.
Hey, bro.
Utadhani, amefanya hivi, utadhani.
Utadhani.
Hizo ni metaphors.
Yes.
As nini, as nini, ni kaka simile. So kila msee alikama akaanza kuandika hiyo samo. Hiyo design.
Hey, bro. Wewe unaweza kuwa musician mbaya. Unaweza andika mamstari mbaya, majuliani, Jiani, Juliani hata kuangalia hivi.
Hatari hatari. Mimi na kina G-Wiz, G-Wiz.
Kuna mse kwa comments alisema hii buya Abel bana, si uingie studio tu tutoe hiyo.
Aki roho safi.
By the way, for real. Okay, but on the real, I really respect this level of script writing.
Yeah.
Saa zingine when we don't see it in and I'm glad that I'm able to see it off you.
Mazee ni noma.
I know there are others who came before you, but how you did it for this clip.
Yeah. Yeah.
Bro, uli crossover. Mi sikukuwa msee wa kusikiza hizi. Even till today, the swa is a bit difficult. There are things which pass me, but I got the gist.
Yes, yes, yes. But that one,
Of that one. I loved it.
Shukran.
Big up.
Shukran.
Big up to the script writing.
So that's after House Helps. Now that went viral.
Ah, hiyo ilienda.
Deadly.
I know.
Deadly. Ilienda. In fact, kitu tu ilifanya tukashindwa kui monitor ni juu kila mtu ali download akai re-upload kwa their channels. So it's everywhere. Ingekuwa tu kwa one channel, tuseme iko hapa pekee, a million straight.
Ah, easy.
Straight.
Hey, that one was fire. Hey.
Yeah.
De Vera alikupigia?
Akupiga, but aliongea kwa forum fulani akasema, "Aki Kenyans are so funny. Oh my God." Ah, Vera. Hapo sawa.
So okay, now back to House Helps of Kawangware.
Yes.
So it goes
House Helps goes, it From season 1 becomes something else.
from season 1. Kutoka the first season.
Hivi.
Eh.
Mi sijaiona hivyo. Inaenda, inaenda, inaenda. 20, that's 2014, tumepiga, imeenda kabisa. Towards the end of 2014, I bring in a character. So there's a show.
Ulikuwa unaandika solo?
Solo.
Bro.
Ha! All 104.
No way.
Yes. You see the way the other shows, hata huko Tahidi, we had a storylining team.
Yes.
Me, my storylining team was two people, myself and Philip Karanja. And it was so, what's the word?
Bro.
Yani, we were just hivi, me and Philo. It was so informal. That's the word I was looking for. It was so informal. Our storylining sessions hazikuwa zinapangiwa. You know, now, hata hiyo time ya Tahidi, we used to panga. Next week, don't do anything Monday, Tuesday and Wednesday. Why? We are having a storylining session. We go there in the morning, we go home in the evening, we come back again the next hivo. For 3 days, we are storylining. Me and Philo, the way we storylined House Helps was kwa corridors. Na by the way, buda, nimekuwa nikifikiria, unaonaje tukiintroduce character fulani nini? Ah, inaweza kali. Hiyo session imeisha. That's how we storylined the whole hivyo. Tulikuwa tunakutanaga tu tukikula lunch mahali, ah, by the way, unaonaje tukifanya ABCD? Kali, inaweza. There is no day we deliberately sat down like this with notepads, now let's storyline. Not even one.
Ay, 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 ay.
That's how we
Ulikuwa na operate on passion crazy.
Kabisa kabisa. So ideas zikirushwa tu hapo, anajua nice, Abel ata execute. Naenda nakaa chini, natoka hapo na blockbuster.
Guy, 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 guy.
104 episodes.
Okay, now on this time, what does it take to write one episode? What do you do?
So now I have, wacha tuanze from the beginning kabisa.
Ah, hii ni by the way, lipa. What is giving you is gold, bana.
Bas. So now we sit down and we agree this is the concept. Is this the concept? Yes. What is the log line?
What do you mean by concept kwanza?
Concept ni issue ni about nini?
Oh, for example, kama vile hii episode, for example, ni how Abel Mutua was a scriptwriter.
Yes.
Kitu kama hivyo.
Good. Now that is the concept. Kuna kitu inaitwa log line ama synopsis. Basically, summarize this show in two lines.
Nimeget.
A group of house helps from various parts of the country congregate in a city for work, and they exist with each other's differences. That's the log line. We ukiwatch kipindi jua hadi wasee wametoka Nyanza, Murang'a, Meru, wamekutanishwa Nairobi na job. But apart from hii job yao, lazima wa exist. Differences za culture, differences za ideologies, differences za, but they must. So that's the log line. So whatever you do, stick to that log line. Put them in situations ambazo zina clash. Start. So now with those, unaweza kimbiza hiyo kipindi vile unataka. So we have the log line, we have the concept, we have the log line. Now let's characterize. How many people are there? There are 5 house girls and one guy who sells maremare and one wochi.
Yeah.
That's Njuguna Maremare.
Yes.
Michireti, jamaa wangu wa Kibera, chomo wa Talanta ya Winston. Amekuja sasa, yeye ni watchman, ni caretaker.
And there are five house girls. Ehe. Take kila character. What are their pains? Pains zao ni nini? What do they want to achieve at the end of the day?
Ah, yeah.
Do that for all characters.
So like Njugush, what did you want to achieve?
Njugush alikuwa anataka tu love life fiti, but alikuwa anaangukia the worst of chicks. So Njugush, goal number one ni kuomoka, lazima atengeneze pesa. Juu alikuwa na believe niki, if I have good money, I'll get the chick that I want.
The girl.
So money kwanza inamchenga, then he's getting the worst of chicks, the worst. Awiti ako hapo anambully left, right and center, as in the worst. Hiyo ilikuwa pain yake. So every episode he was working towards making money so that anaweza please asa, na already alikuwa shamulika katudem tuwili, anajua hapa haki clearly one of them, but sa pesa ikubali. Yeah, so all those house helps had their pains, all of them. So as you are writing, kumbuka pain ya huyu ni hii. So we ndio utatuambia hii goal yake tutaiachieve lini. Is it after one season? Is it after one year?
Ah, yeah.
Is it after 10 years?
I get.
That's how show ka The Bold and the Beautiful ilienda 30 years.
Yes.
Juu sasa walisema hizi pains zao tutazikimbiza mpaka huko year 2020, na sasa hiyo tuko 1980.
Yes.
Bas. So you do that for all the characters. So twende. Alafu since it's a comedy, try as much as possible to put them in very, very weird situations. So comedy, ukitaka comedy fiti, chukua msee mweke kwa situation very iko tu very different from their norm.
Yes. Out, yes, different from his. Yeah. Their norm.
Yeah.
And so, how do you know when one episode starts and when one episode ends? Ama that's in the concept.
So yes.
Okay.
So you see these pains, the pains are to push us
Seasons.
long term. But every episode has a goal. So we start, we achieve. Hiyo episode imeisha. But there's this pain. Hii tunasukuma nayo seasons. Seasons. So you know, for 1,000 miles unaanzaga na one step.
Yes. So now one step, exactly.
So kila episode ni step.
Na tumefeel hiyo pain, tunaona vile yeah.
But the more anaenda aki achieve ile anaenda towards his goal.
Achieve.
But hizi impediments ndio tunazi nini ka episodes. Hii hapa ali struggle na nini? Alipata biz poa, alikuwa ameangukia do, lakini mwishowe akagundua amegongwa. Yep, imeisha. Hii story yote ya do anafanya juu ako na pain, ana need ku sort.
Yes, kuna mdem.
Next week imagine anapata hiyo do. So anajua kupata umresh lazima akae fiti kiluku, anaenda ananunua kasuti kasafi. So hii episode imeisha, imeisha poa, ameget kitu angalau. Still kwa hii step yetu ya kupata ule mresh.
Okay.
So you do that for a whole year. Unampelekanga 2 steps, steps, steps. Saa zingine unampeleka 5 steps mbele, unamrudisha 10 nyuma.
The chick who he was supposed to have a date with sees him with a neighbor.
Bas.
Akiingia.
Anadai, in fact, it's a wrap.
It's over.
Kwenda huko usiwahi niongelesha. Audience wako invested. No, ni neighbor.
Alikuwa anauza kwa sababu yako. Anauza njugu.
Kumbe wajui bana ni watu wawili wako hapa.
Yeah.
But scripting is beautiful, you guys.
This is crazy. This is crazy. But it's work.
It's a lot of work.
Because you even all of these people's stories, as much as they're individuals now wako na stories zao, the story also has to tie sense and be one.
Yeah. Yes.
It shouldn't feel like, ay, kuna hii inaenda hivi.
Exactly. No.
Yeah.
Lazima, there's a lot of technicalities involved.
And then you have to, even though it's comedy, you have to still bring emotion.
Yes. Na sasa hapo mi nilikuwa nawatandikia hapo. Sababu hii episode mtacheka ndio, lakini kuna mtu atalia. Na ni comedy show, but kuna mtu atalia. Juu you speak real issues. You put them a bit lightly, lakini inagonga. Ai, unaisikia hiyo nimeisikia. Yeah. Hapo tulikuwa tunawachapa deadly.
And you, did you have, let me ask you, in fact, this, do you always have a bigger impact in your script writing?
Yeah.
Uko na, you know, you have really cleaned the airways, even though I'm interviewing you, I'm about passing inspiration, education, and entertainment.
Yes. Correct.
Utacheka hapa, utalearn kitu.
Yeah.
So you will not see rubbish ever on this content.
Can I shock you?
Yeah.
Those three words you've used.
Those ones. Exactly.
Inspiration, education, entertainment.
Entertainment. Exactly. Exactly. That's what I do. If it does not inspire, it does not educate ama entertain, unafanya nini?
Wishie.
Wachana naye. That's why even my YouTube stories zisipokuinspire, zitakueducate. Naweza kuja nikwambie nonsense for 20 minutes, lakini kale ka segment ka pale kwanza ndakwambia goldfish inakuwaga na memory ndogo. That's a fact. Hiyo huko unajua nimekueducate. Hata nikikwambia nonsense hii 20 minutes, kale ka opening kangu kamekuambia ukweli fulani.
Na hiyo nonsense ni entertainment.
Ni entertainment. You understand?
Unacheka.
Ndakupigia story ya vile vitu nilifanya nikiwa, useme, "Guy, aki, that's so inspiring." Ama nikupigia story ya mtu vile alifanya nini mpaka that's so inspiring. So mimi I either inspire, educate ama entertain. Kama haifanyi hizo, let's not do it.
And tunarudi hii story, but tumeingia something that for me is the core of my heart. The power of the arts.
Yes.
There's something we post the other day. A chick was about to commit suicide.
Correct.
Na akakam kwa channel yako na aka laugh.
Maze. Yes.
And through that being on your channel, she wrote to you and said, "By the way, I'm not taking my life."
Yeah. Again, I won't entertain that thought.
Yes.
Sasa let me shock you. Huyo ni mmoja tu nilipost. Ni mmoja tu. Mi huonaga ni kama, usipost, wacha ikue tu between me na umse. But mtu akaniambia, "Bra, au tufanyie justice." Mse akikwambia hivyo, tuwekee tuone. Juu trust me, si umdem peke yake. Wengi wanafeel hivyo. Wengi.
Especially now in this corona time.
Exactly. So kuna mtu ajai interact na channel yako kabisa? Never. But aliona tu hiyo Instagram post. Mtu amesema alikuwa on the verge of suicide, but sa huyo mtu alikuwa pia yako messed up. Sasa amepata avenue, ataingia kwa hiyo channel watch. Had you not posted it, maybe kuna wase kadhaa wangejua una exist.
You know, for me, what really blew my mind, first of all, spirit connects with spirit, hence why umekaa hapo.
Yeah.
But I say the arts are so powerful, they can change lives.
Yes.
You get what I mean?
Yeah.
And you are proof.
Yes.
But to musicians, there's so many musicians out there, actors, visionless.
Yeah.
You see, you at the end of the day, unafuata your vision.
Correct.
Ndio, the real fruits of your vision ni your don, yes, ni poa, hizo vitu, they are all needed. But the true fruits, the things which will always stay even after you've gone, ni hizi stories of education, entertainment, inspiration.
True. Yes. Yeah. Yeah. True. Very true. And inspiration.
Sa, turudi. Hey, hii city yetu tumeruka huko.
Tunaenda kwenda. So, some uko season 2, season 3. House Helps. Season 3, yes. Huh? Episode 70s. Hiyo ni season
Episode moja kuna how many? 12?
13.
13, huh?
Yeah.
Okay.
So actually si 70s, ni episode 30s. So hiyo ni season 3. I decide, Philip and I decide there's this guy tumekuwa tukiangalia angalia anakaa kuweza sana.
By the way, unalipwa at this time, eh? Do sahi ni
Ado sasa imerudi. Sasa tumerudi. We are back. Kwanza the new shows, ile so mbili tuliondokea, tumerudi huko.
You're back. Ah, yeah, I love it.
Mimi, Philip, Philip yeye bado juu yeye anafanya tu House Helps pekee. So anapata like half what I'm getting. Juu mimi niko kwa 2 shows, yeye ako kwa 1.
I get. But now you are controlling. You are
Yes.
that the lady, what was her name?
Sarah.
No. The lady for Tahidi.
Wamoyo, Catherine, yes.
Wamoyo, yes. You are her.
Yes. So, actually Philip hapa akikuja kukula hii kidogo, ameacha do nyingi huko, ameacha ile so mbili na upuzi huko. Amekuja hapa ako chini. So around the third season we decide there are some few guys wanaweza deadly. Kuna moja hapa na wawili tutawa incorporate kwa show. We get a guy called Brayo. Brayo jina yake real ni Brayo House Helps. Guy, unaona wase ni marafiki zangu sana na wakiona nasahau majina zao wataninyonga. Before hii episode ishe nitakwambia jina yake real. So him and a guy called Kevatin.